Mchungaji katika kanisa la Ikulu amejitokeza na kutetea hatua ya Rais Ruto ya kupendekeza kujenga kanisa la kisasa katika Ikulu, akidokezea kuwa wao ndio walimuagiza rais kuwasaidia kujenga kanisa bora, kwani wanaloabudia ni la mabati na wanaumia sana wakati wa baridi na pia kiangazi kutokana na joto jingi. Amesema kuwa ni kanisa ambalo husaidia familia nyingi sana kiroho na pia kutoa ushauri wa kuwasaidia maishani.
Sisi wakati president alikuwa anashunguka, maana kutoka hapa mpaka mahali main house iko ni kitu kama about 800 meters au, lakini huwa anatembea mazoezi, akaona hii structure na akaona vile nakaa, na sisi tukaomba, sababu kama vile mnajua rais wetu wa Kenya ni mtu ambao anaomba Mungu na ni mtu ana support makanisa sana, na sio kwamba ana support kwa sababu ni president kwa saizi. Akiwa deputy amesupport kanisa mingi sana na pesa yake, na hata juzi si uliona alikuwa Embu, alitoa mchango wake, si mchango wa serikali, sababu ingekuwa ni mchango wa serikali hii kanisa ingejengwa, ni kuandika vocha tunajengewa, si ndio? Lakini tukamuomba pia anapoenda kule akapakisha kakitu kandogo atusaidie, of which kanisa ile tunahitaji hapa ni ya population ya 3 to 400. Sisi tuliomba kama sisi wa Kristo tukasema tukaweza kujengewa tutoke kwa mapati tuende kwa mawe, kwa sababu ukiangalia hiyo mapati umeona hata huko ndani tumeweka vitambaa, ile tumepata sandaka kidogo, ndio tunafanya nini, tunaweka vitambaa juu watoto pale wakiingia saa 1:30 mpaka saa 2:30 na kuambia pale ni nimoni, this place is very cold. Kwa hivyo tunahitaji, kwa sababu there is freedom of worship, na sisi tulimuomba kama kiyeye, ndio naona yeye anasema yeye mwenyewe atajitolea kwa ile mkono wake ananyoshanga kwa kanisa atusaidie. Umia ya kutosha, kwa sababu unaona hii ikiwa na jua unachomeka sana, kukiwa na baridi tena unatoka hapa na homa.